Kitaka kuelekeza mtu fasi unamwambia naenda taratibu. Katika kitabu cha Yohana tutakuwa tunajitahidi tunamaliza ibada mapema. Nikifika tunaanza mahubiri, naanza saa 4:30. Kwa hiyo ndaomba viongozi wafuatilie mambo yao vizuri. Uanze adoration ikuwe imeshaisha. Nikifika watu wamesha adore, kwa sababu nitakuwa nafika 10h mwe quart au 10h quart ili nianze na 30 na tunamaliza ibada na 12h30, hata kama mambo yanakuaje. Tunaisoma katika kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 40. 23 nasema 23 mstari wa 40 inasema hivi, Roho Mtakatifu asante. Inasema, lakini yule wa pili alimjibu akamkemea akisema, wewe umuogopi hata Mungu, nawe ukatika hukumu hii hiyo? Nami ni haki yenu, nami hayo ni haki kwenu sisi, hayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tumepokea malipo yetu. Tumepokea malipo yetu, twastahili kulipwa sawasawa na matendo yetu. Bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, utakapoingia katika ufalme wako unikumbuke. Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa nami wapi? Peponi. Funga macho niombe. Jehova Nisi, umenitokea, umesema niseme haya maneno na sijajua nini nitaongea, lakini kwa sababu si kazi yangu bali ni kazi yako Bwana wangu ulionifufua katika wafu na unayenitia katika huduma hii ya siku hizi za mwisho, nataka maneno yangu yanyamaze kimya ya kibinadamu, bali yako ambayo itatengeneza na kufariji na kufungua mioyo ya watu isikike katika huyo atakayesema amen. Kila mtu aseme nini? Tukae. Roho Mtakatifu, asante. Jalabresha ketakata. Hallelujah. Thank you Lord Jesus. I'm going to the job. Roho Mtakatifu ananiambia ni prophet ni anataka kuongea na mtu mmoja. Kabla nianze, Holy Spirit, what is that Lord? Nini ile Roho Mtakatifu? Asante. Mtu mmoja ananiambia mtu mmoja mwenyewe. Yeah. Mtu mmoja mwenyewe saa alikuwa kwa nyumba kwake jana 18h, kulikia mtu mmoja 18h ndio mimi nasema. Kulikia mtu mmoja, mimi naona mtu mmoja wa mrefu wa mweusi, alimpigia hodi akamwambia njoo ya mwisho sasa kuonana naye, kwa sababu siku anakia muona anakia na polisi wa kumtupia vitu nje. Ni nani ule? Ni wewe. Piga mikono yake Roho Mtakatifu sana. Simama haraka wewe. Unabakia na ikala. Can I prophesy? Jana saa ngapi nilisema?
18.
Ha?
18.
Okay. Anasema atakia na polisi.
Alienda kwa kula polisi abakukuyaka. Kisha akaleta bashefu. Kisha jana akasema ataenda sasa fasi nyingine alete ba polisi.
Okay. Ulishaniambia ile maneno?
Hapana.
Uliniandikia?
Hapana, si kuitaka hata.
Okay, sasa Roho Mtakatifu kwa sababu anajua matatizo ya mtu na Mungu iko macho kufuatilia matatizo yanayokukumba ili amalize. Nasema Mungu amalize matatizo yako yanayokukumba. Roho Mtakatifu asante. Holy. Ule papa mimi namuona wa mweusi. Sasa hivi ni wa mweusi na giza ingie maisha yake. Giza ingie maadui zako leo katika jina la Yesu. Ni wa mweusi? Sema kwa mfano.
Ni wa mweusi sana.
Ni wa mweusi sana. Na giza ingie maisha yake na nuru ionekane kwako. Utapangisha beba na kupangisha leo kesho. Natangaza sana nabii wa Mungu kiipokee kwa yako. Nasema utapangisha wanaokupangisha leo. Ora blashata.
Saa yenyewe unasumbuka, unasema eske mimi nakuwa Mkristo? Eske mimi nakuwa Mkristo? Eske kuko roho yenyewe? Eske kuko wale wa malaika? Ndio sisi tunajiuliza sisi wote. Lakini mimi nakuhakikishia na wewe ni shahidi kwamba Mungu anakontrole kila situation ambayo uko nayo, yuko anatafuta solution yako. Solution yako imepatikana kwa sababu Mungu amenitokea na akanifunulia. Akanifunulia akasema nisianze ibada na sijatamka kwamba mateso ya kupanga na kukosa magaranti isemene. Ndio kisa nilisema unaombea wiki yako. Hii wiki ijayo ni siku yako ya kupumzika, hakutatoka machozi tena. Sema I receive it. Fanya kaa nimemaliza makazi ya Mungu amesema. Sema I receive it. Hallelujah Lord. Siwezi endelesha leo, naendelesha mercredi kwa ajili yako. Sawa? Okay, Roho Mtakatifu asante. Watu wawili walikuwa katika msalaba ambao Yesu alikuwa, afu akaangalia kushoto, goshi, akaona kuna jamaa fulani ambaye damu zinamtoka. Kudrate kuna mwingine jamaa ambaye damu zinamtoka. Alafu ujamaa wa kushoto akaanza mzee yake, wewe kama uko kweli vya mfalme gisi wanaandika pale, au uko mwana wa Mungu, utajitoshe kwa pale, jiondoe pale kumsalaba, afu nashie na mio niondoe. Roho Mtakatifu haiko mafundisho, lakini umesema niseme. Angalia kama Yesu alikuwa na watu wawili, mmoja akamdecevoir, mwingine akasema sisi tumefanya dhambi, tunastahili kupigiwa misumari na kusulubiwa, lakini huyu hakufanya kosa lolote. Maombi yangu kwako kabla nianze, upate watu wawili, mmoja akikudecevoir kukosea, wa kudroite akuokoe. Upate kazi ora bashata. Upate kazi mbili, moja ikianguka hii kuokoe. Mtu mmoja afanye hivi, sema double. Hii ndio maisha yangu. Unavyofanya vile Mungu akupe vitu viwili viwili. Arabla shate te te te. Fanya. Papa nabii, niko na nyumba yangu. Hautaki mbili. Moja ikienda kopeke ingine kuokoe. Kazi mbili, botike mbili, baki kukosa garanti mwa hii, kufukuza mwa hii ingine na kuokoa. Yesu akakuwa desisa, alisikia maneno ya huyu. Sasa angalia wa droite akamfariji. Kama uko jambo fulani lenye linakusumbua moyo, upate la pili ambalo litakufariji. Ora ibashete. Hii wiki ni wiki yako ya kuleta ushuhuda hapa katika jina la Yesu. Holy Spirit ajeliba. Mateso. Roho Mtakatifu alisema nini? Uliniambia nini Roho Mtakatifu? Okay. Mateso ilikuwa napiga huyu jamaa wa pili kumsalaba, najua siku zake za kufa zinaenea. Nilikuwa naenda toilet, nikasikia roho inapiga tu tu tu. Mimi najua sasa Mungu anakuja. Sasa Roho Mtakatifu anakia niongelesha. Lakini nilijua sasa nilishuka hapa. Anataka nifungue mtu. Kisha nikaona Yesu anakuja mbele yangu bien, haiko kulala. Akaniambia ende ambia wale watoto wangu, njoo watoto wake Yesu, waambie kama kuko favor. Alisema mwangalie, ngoja nisikie. Alisema favor on the cross. Ni kusema favor dans la croix. Ni kusema upendeleo katika mateso. Kuko favor utapata mwele mateso yako. Hakuna mtu anasikia?
Inaeleweka? Roho Mtakatifu sana. Kama mtu ka jamaa kalikuwa kanateseka sana, kanajua kana kufa kaka ngambo ya kulia ya Yesu. Umwizi. Lakini Yesu akamwambia leo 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 utakuwa nami wapi? Peponi. Peponi usema fasi pazuri, utakaa na mimi chakulani. Mwalimu mateso uko nayo upate ruhusa limwalo kuambia leo utakuwa jera. Hallelujah. Favor on the cross. Sema favor on the cross. Favor on the cross. Biblia inapendea Yesu ni kusema yeye anangoja sana mateso inazidi. Huyu dada yetu wanamwambia wataleta polisi. Inazidi leo ajue iko mkanisa iko nasoma Biblia. Kumbe roho yake iko pale iko namwambia kesho wataleta polisi. Pale njoo roho wa Mungu anatokea nabii wake anamwambia enda ambia yule mama kama wiki yake ya kesho machozi yake inaisha ya kupanga. Machozi yako inaisha, ndio niko nasema. Msalaba yenye uko unasulubiwa mwayo, ile hali yenye uko nayo ya mateso, ile hali yani inanikumbusha mtu mmoja katika kitabu cha Esther. Katika kitabu cha Esther sura 6 mstari wa 12 ni Mordekai. Mordekai alikuwa ni mjomba wake na Esther, mjomba wa Esther. Jamaa mmoja akatokea akakuwa pomba, akajifanya yeye ndio pomba. Unajua watu wa Lokatere wanajifanya pomba, hawa baere, hawa watu wenye nyumba wale wanajifanya wapomba. Babosi hao wakazi wanajifanya nani? Bapomba. Kuko kila mtu kuna pomba maisha yake. Akimuona roho ina papa papa. Jamaa mwa pomba, sasa ndio na amani akakia kwa Mordekai sema mimi napasha wakata weye na familia yako yote. Wiki ijayo siku fulani vendredi, akamwambia Madeleine, akamwambia vendredi napasha waua na bakaza jenga msalaba. Kwa watu watundika misalaba, watatundika Mordekai na taifa nzima. Sasa yenyewe naenda msoko anaona leo. Anaona mtu mweko anapiga msalaba balisha malizia. Balisha tia ya hivi wanapigilia sana mwisho msumari. Anatetemeka. Ha? Lendi inapita, mardi siku ya pili, siku ya tatu inapita. Kwa sababu anakulomba garantia ya masomo au watoto wanakulomba au kuna shida fulani katika familia yako. Unajua siku fulani watafukuza watoto. Unaelewa jinsi ambavyo roho inapigaga siku zikienda mbele. Unatamani siku zisimame. Mordekai akatamani siku zisimame. Ilivyoenea Roho Mtakatifu asante. Ilivyoenea siku ya 4, kuna kosa siku moja, mfalme akalota ndoto. Na akakumbuka, Mungu akamkumbusha kuna mema fulani yenye Mordekai alifanyaka. Walitaka kuwa mfalme. Mordekai aliona bibi wanatatilia mfalme poison, sumu. Mkutembea tembea. Akaenda kasinyale mfalme, kisha wakakuta kweli, wakapatia mpisha kule ile chakula akakataa. Sasa alimrusha na kingufu akakufa. Ile mema yote ilikuwa ishasahaulika. Lakini siku moja mfalme akaikumbuka. Kila mtu mwenyewe ulifanyia mema alisha kusahau, kukumbuke leo. Mama, kama bwanako alishaona hakuna vile ushamfanizia, alishakusahau, wengine biko burega, inakuwa sawa exist, nasema akumbuke mema na arudi kwako. Mfalme akakumbuka mema, kisha kaita mwenyewe alikuwa anatengeneza msalaba ya Mordekai na Hamani, akamwambia, "Eh bwana, mtu kama mfalme anataka mrudishia recompense, anataka kumrudishia mema aliyotenda, inaomba kumfanyia vipi?" Oh, inaomba kumtilia namba moja, kumkamatia gari yako ya heshima, alafu kumtandikia maua na kumzungurusha dunia mzima, kumuonesha kama yeye anapendelewa na mfalme. Kale ka jamaa kalikuwa anajua kwa hiyo kanapendelewa. Nikusema amepewa favor na mfalme.
Okay, kama ni hivyo basi mtayarishe gari yangu, mtayarishe na manguo zangu, mtayarishe na korone yangu, ile chapeau ya wafalme na fimbo yangu. Kisha wewe sasa Namani ukamate Mordekai, umtembeze fasi yote, fasi yote, fasi yote, umuoneshe nchi nzima kwamba huyu mtu amependelewa na mfalme. Bakamata na maana kasikia visirani, hakuna kisa atafanya. Mfalme amesema, akamata mwenyewe alikuwa anatengenezea msalaba, akamtia. Sasa kale jamaa kalona bana akakamata Mordekai. Pa Mordekai liko kwako. Akaanza tetemeka, mimi nataka kufa, mimi nataka kufa. Alitakimbia wakamrekipere. Akajua ni siku yake ya kufa, akamwambia bwana anasema ukiwa upande ku cheval bakuzungurushe fasi yote. Mwenye iko najenga msalaba yako, mwenye anakusababishia mateso maisha yako, atakuwa shofere wako. Niko nasikia sana kuwa na mwenda wazimu. Mimi nasema hivi, mwenye anasababisha mateso yako atakuwa dereva wako. Msalaba, favor on the cross, kupendelewa kwenye msalaba. Watu wakaona, huyu jamaa huyu adui au jamaa anakuwa shoferi. Kesho, wiki ya kesho, wale watu wanaokutesa watatembeza kamio zako. Na hata arabla shete sema sijasikia sema. Hallelujah, glory. Katika kitabu cha Luka sura 15 mstari wa 11, kuna jamaa ambaye alikuwa alishapoteza mali yote akiharibisha, akaanza kuteseka kula chakula cha nguruwe. Nimesema sasa nguruwe iko nakula na anajififisha mle ndani ya nguruwe, makombe ya nguruwe. Nimesema chakula nguruwe kula kete, anavikamata anavikula kama ni nguruwe nakula matope, no? Maana njaa inauma sana, paka anatamani kula matope. Mwa ile njala siku moja akasema mimi naenda tena tafuta makombo basi ya kule kwa babangu, na sijui hata atanisamee juu nishaharibisha vyote kule, mimi najua ataniua. Mwa ile njia safari kwa naenda sawa, wake alimuona kwa mbali, badala amupe matope na chakula cha wanyama, akasema mtoto wangu ule mwenye alipoteaka mtafutie mbio mbio sana manguo, juu mimi naona anachafuka, na mtafutie na muzie bagi ya vale, kwa sababu ni mtoto wangu ambaye alipotea, na tutengeneze karamu. Ile hali yenye, ile safari yenye ulishaanza ya mateso, kwa watu walishaanza safari ya umaskini, ushaona vizuri kwamba umaskini imeanza kunijia, nilishaingia msafari ya umaskini. Ile safari yenye uko nafuatilia umaskini, ninakutangazia katika ile safari kuna mtu mmoja anakusubiri ambaye atakuvisha pete. Iko yako, iko yako, iko yako mama, iko yako mama. Hallelujah, hallelujah. Roho Mtakatifu, asante. Hallelujah. Yusufu katika kitabu cha Mwanzo, Yusufu wa ndugu zake wakamkamata. Sawa, walimkamata wakamtupa kwenye shimo, wakamchukua wakamuuza, wakamuuzisha mbali kwenye hakuna ndugu yake. Funga makamba, piga.
Mafimbo, tembea, piga mafimbo. Mtoto mwenyewe alikuwa anapendelewa na baba, piga mafimbo. Akajua mimi naenda kwenye msalaba, mimi naenda kwenye kaburi, mimi naenda kwenye kifo yangu. Kumbe kule kwenye iko naenda haiko kwenye kifo, bali ni kwenye baraka zake. Akapendelewa na Farao, wakamfanya mkuu wa chakula. Nikusema safari yenyewe ulishaanza ya umaskini, narudilia, ambao safari imeingia katika maisha yako, familia yako imeingia katika matatizo fulani, ni kama ni safari ya kufa, na kuhakikishia kwamba kuna Farao ambaye atakufanya mkuu wa chakula. Mtoto mmoja kafiete kalikiaka hapa kwa kanisa, kalielezea story yake. Sasa kalikia niletea $10 kule, nilionyesha foto yake, kalikuwa anauzisha miwa. Bangaba nakumbuka ile wengi. Alizaliwa hii juu ambako alifiwa na wazazi. Baba alikufa, mama akakufa, akabakia yeye pekee, akamtuma kwa ndugu yake na ndugu yake akateseka kule sana kiasi kwamba hakuwa anakula tena chakula, akaanza kuwa anaenda tafuta tafuta kulogota mavichuchu. Vichuchu ni vipande vya moyo wanatupaka. Na vichuchu akaanza kosa. Kwa hali ya kutafuta vichuchu akaona watoi vya kutoka vya kubeba mchanga huko. Busiku akakuwa akajifichika mchanga, akatosha kichwa tu, samu anatosha mchanga Mubato, nyumba to au mbuti, boti ya mchanga. Akajifichika juu kulikuwa nyuma ya saki. Kumbe saki ilikuwa ya mahembe. Nyuma ya saki. Busubuhi batoka anza kuya Bukavu. Sasa naye juu ya njala akaanza tingiza tafuta kisa kwenda saki kana ya aribisha saki kutoboa ili akamate hepi. Njia ya kutobola saki wakaona saki kwa jitingiza. Wakaenda angalia nani moko pale, wakaogopa kwa sema nyoka hii yeko humo na nini. Sasa walitoka wakaona mko kafi. Ulifika mwa? Naona mulozi. Inaomba kumtupa mu bahari mu mai. Walikuwa watatu wale walikuwa beba ile. Tupa mu mai. Mwingine mumwa akasema hapana kutupa mai hii. Jina lako nani kwanza? Oh, jina langu hivi na hivi. Ulifika mwai. Mama akamuuliza alifika mwai. Njoo kisa nilikia usiku nikanani niona ende Bukavu. Na mimi nitafute maisha. Wakahimweka akasema bongo ile kamudake kamuleta kamtia mumai hivi migulu ishaingia mumai. Mama akasema Mungu wewe kwanza. Bakaanza gombana, tumutupe, tumutupe, tumutoshe, tumutupe. Kisha wakakuwa bakasa tumwache, tumfikishe Bukavu, tumuache aende. Bakamfikisha Bukavu akaenda. Hakuna ndugu, akaanza lala, akalala pale kwa bato. Nyuma maana pale mbele ya mabato. Maana anabakia tu mule mwiko tafuta mtu usiku kuenea, anajifanya analala nyumba moja nyuma ya nyumba. Baadaye akasema hii mtu ifie ifiete ina kwa hapa iko afanya nini? Zamu mwaka piga piga akakimbia pale. Akaanza tembea kule makadutu, tafuta mabichuchu. Sasa alisikiaka kwa radio mtu anasema biko anasema na bize telefoni ya mwingine pale kwa mamiwa jua na ngoya bana kata bichuchu kaka na anakamata ile bichuchu ana sisi bichuchu ni kitu yenyewe ya mwisho. Akakuyaka hapa Roho Mtakatifu asante sasa akasikiaka na maadresi akafika pale akajichanga mu watu. Sali changa mu watu. Nilikuwa napakala watu mafuta anasema hapa. Nilikuwa tia msalaba. Na nilikuwa nasema maneno ya kusema navuta msalaba yako, navuta msalaba. Sali ndaka iko narudia nilala kule. Akakuta munjia watu wanayala. Biko wanaingia biko nagombania kuingia fasi. Yeye akawaza ni fete. Jana na bana invitation. Na akaingia kumstari nake wa mwisho. Watu wakaingia wiko naingia kumbe wiko wanafanya interview ya biko tafuta ule ni mama mwenyewe iko na agency yake ya kupiga chakula, na kampuni ya kupiga chakula, anatafuta watu wa main d'oeuvre wa kwenda na nyangula machakula. Eh?
Nyangula machakula. Sasa ba mama biko mingi ba maskini, ziba mingi, ba mingi na papa na ba garçon. Anaingia kumustari. Siku tu alitoka hapo. Hajua anaingia kumustari sasa ni chakula njoo anatakula watu wote. Njala ishamupiga. Aisha find semene ya kuli. Kisha batu wote usiku kaenea bakumaliza ya kangoya mpaka wengine wakaanza jindea hapo. Sasa ile ni 19 wengine yakawakeko yeye peke. Na akapita wakamuuliza jina lako na wewe mimi natoka hicho. Bakaenda. Akaambia okay, endo utarudia wote. Wote walikuwa wanamwambia mwende mtarudia kesho, mwende mtarudia kesho. Sawa akachagula mwenye atapita mwatu desa. Kimakosa. Wakakamata jina yake. Kimakosa wakakamata jina yake. Unajua Yusufu alikuwa ministre wa Misri na haiko Misri, ni kimakosa. Kuko makosa itafanyika ili ufike kwenye muujiza wako. Ah, rablaba. Ule vile niko naye hapa kwa telefoni yangu sijui iko wapi. Alikia alishavala hii nani? Nipe ile telefoni yangu iko hapa quelque part. Alakia sasa alishapata na $10. Alishapata na $10 na nakia ananivalia hii nani? Anakuja anavaa ile kitu ya service. Service. Jo alikuwa shaanza uzisha na vichuchu ya miwa. Me wapi? Anakuja deja tayari. Alishavala hii kanzu hapa. Angalia hii kanzu. Sume. Anaona anavala hii kitu moya. Anavala hii kitu moya ya service nini? Traité. Alishaingia mritmi ya kazi na anapata $10 ya kukia nione. Machungu yako inaisha katika jina la Yesu. Huyu mtoto anatoka Ijwi, anajua anaanza njia ya mauti. Kwanza wanataka tupa mai. Pili mzamu mwana mbabula makofi. Njoo gizo uko unaishi. Bana kufukuza hapa mnyumba, bana kulomba ndani ya watoto. Hapa wanasema walipa nini? Hapa wanasema hapa wewe yakula hapa. Mwa ile safari mimi nasema muko mtu atakufa mfalme pale. Watu walikuwa kwa interview wakasema huyu mtu anapendelewa, wa mbona sisi wanatuonea? Huyu amependelewa. Ndio, amependelewa katika msalaba wake. Utapendelewa katika hayo mateso unayopitia.